Kwanza nimefurahi kuona waandishi mmetoka kwa kiasi kikubwa sana. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo mnaonyesha uzalendo. Unajua uzalendo unaonyeshwa na nyinyi wenyewe. Leo wingi mliojitokeza mnaonyesha kweli mnadhamiria kupeleka gurudumu la muziki mbele. Hongereni sana waandishi.
Tunashukuru sana. Tuanzie hapa. Leo ni usiku wa tuzo na unategemea kitu gani Mwijaku? Kwa sababu kuna wasanii wameshaanza kutamba
Wewe umeweka nyimbo kwanza? Nyimbo ipo
Nyimbo wapi?
katika tuzo.
Bana, mimi sikuwepo. Alafu nilichelewa.
Lakini haujawahi kutweet kuzidis tuzo.
Hapana.
Nashukuru. Sasa hawa ndio mfano wa wasanii.
Hapana.
Alichelewa lakini anaziheshimu tuzo na kavaa suti yake kaja hapa. Na kusupport. Umeonyesha jinsi gani wewe ni mshindani wa kweli. Mshindani wa kweli unakuja kuangalia watu unafanya nao kazi.
Uko sawa.
Kikumene? Sasa hii ndio maana, huu ndio mfano wa wasanii. Umeona yupo kwenye Twitter lakini hajawahi kuondoa pumbavu kuhusu.
Kuhusu tuzo. Yaani kwamba dongo kwa ambao wanazungumzia vibaya tuzo sasa mapema.
Usemi dongo. She, huwezi kujiita mimi mshindi kama huruhusu kushindana na wenzio. Huwezi kusema mimi nimevuka tuzo fulani wakati huonekani kwenye tuzo. Na ukiona mtu hajakubali kuingia kwenye tuzo hizi, tunajua tuzo zake zote anachukua ndani na nje zina makando kando. Kwa nini zina makando kando? Maana yake wameshazoea kuingia kwenye tuzo alafu wanazunguka mlango wa nyuma, wanatoa malungula, wanatoa rushwa, wanapokea tuzo. Kwa sababu hii ni serikali. BASATA utamshika nani? Kwa hiyo tayari hapa walishaona hii ni ngumu. Hata tukipeleka nyimbo hapa tutashindwa kuzunguka mlango wa nyuma kuweza kuhiti kuchukua tuzo, wakaona hapana. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu tuzisapoti tuzo, tuzisimamie tuzo na tuisapoti serikali.